Wafungwe maisha wasitoke ng'o.
Watatoka leo au kesho? Unadhani watatoka leo au kesho? Hey.
Sio kwa fujo ile walioifanya Tanzania haijawahi kutokea.
Sio kwa uharibifu huo, sio kwa uharibifu.
Mimi sijai kuona hata kama kuna fujo zishatokea, lakini hii ya sasa hivi kali sana.
Mimi kwanza
Maana sasa hivi wamejifunza hiyo kuchoma moto maduka ya watu, sijui kufanyaje kufanyaje, that was too much.
nilivyokuwa naangalia nilivyokuwa naangalia nilikuwa naona kama sio Tanzania hivi kweli ni Tanzania
Duka la Shell wameichoma moto ile, watapata wapi hasa, watapata wapi mafuta? Na jana tena wanaenda kuchoma vitu, duka la Nifa lisiguswe. Yaani Nifa kufanya ile nyunyu kutiwa ndani, duka lake lisiguswe. Yaani walivyokuwa jinga, ndio ujue wanafanya uchama, hawana serikali.
yani.
Linaweza lisiguswe na kafilisiwa na serikali.
Ah, kabisa yule naye atanyoshwa yule taratibu.
Kabisa kabisa. Sasa mimi nilikuwa najiuliza wanavyokuwa nasema twendeni Ikulu, twendeni Ikulu, nikasema mtume na Ikulu.
Si wangeenda
Wasiguse Ikulu wangu malaya.
Kwanza mimi nilikuwa nasema yani pale wakikaribia tu mitutu itembee wauliwe wote Ikulu.
wameshindwa nini?
Hapana jamani, too much.
Eti leo wanaenda Ikulu.
Kwanza mimi nashangaa maaskari mbona hawafanyi kazi vizuri?
Umeona eh? Wala sio wengi.
Mimi naona kama hawafanyi kazi, mimi sielewi. Unajua
Alafu wananchi wenyewe wanaofanya fujo basi kwani wengi? Wala hata sio wengi. Mi sijaona. Huwezi ukalinganisha na Kenya. Kenya walikuwa wengi sana. Watanzania okay, kila sehemu okay, sijui wapi Mwanza, sio mikoa yote lakini wamefanya fujo.
hata hiyo Dar es Salaam sio sehemu zote, hata Dar es Salaam pia sio zote.
Ni Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ni vibaka ndo wamefanya.
Ndio.
Ehe, sio sehemu zote pia,
Na Mwanza, na Mwanza.
Wote vibaka.
ila wameharibu sana, wameharibu da, wameharibu sana, wameiharibu Ikulu. Nakwambia wakifika Ikulu wale wanaenda kuuliwa, yani wanauliwa bila huruma, yani wasisubutu. Si wanajiongelesha Ikulu, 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 wasisubutu kuingia Ikulu, watakufa kama nani, kama nzi au kama mende.
Sijui maskari. Hawa hatuna maskari nchini kwetu, nini watu hawataki kazi. Maanake sijawaona.
Yaani mimi mwenzenu najiuliza, sijalala usiku mimi, usingizi sijapata hata kidogo. Najiuliza kwani imekuwaje? Mbona kama maaskari hawajafanya kazi?
Sijapata usingizi hata kidogo maskini.
Wow, sijapata usingizi yangu ya Kiislamu, sijalala nakwambia. Kila nikikaa nikishtuka nasikia tu ng'ongo ving'ola na visikia.
Unavisikia wapi? Uko Dar kwani?
Unavisikia wapi sasa hivi ving'oa?
Masikioni kwangu tu nasikia.
Kwani wewe uko wapi mpaka usikie ving'oa?
Yaani nahisi kama yani sijui hata najisije yani.
Au unavihisi?
Na yani navihisi, sio kama navisikia viko nje, navihisi yani. Nasema jamani kwani imekuwaje?
Kazi. Yani.
Hapana, havielezeki, havisemeki. Vijana. Sasa ngoja kwa mfano tuseme basi atakayeingia madarakani, wana uhakika wa kupata hizo kazi wanazozisema
Na hapo sasa. Sio rahisi.
Wana uhakika si wa kubadilisha hiyo,
kwamba huyu
Hamna dunia ya hivyo.
si wana uhakika ya kubadilisha hiyo hotuba yao ya mkuu.
atakayeingia atawapa kazi vijana wote Tanzania,
Kazi mchezo si mpaka uweze kuifanya hiyo kazi. Kazi wanacheza na kazi wale. Wanajua wale kazi, wanafanya kazi. Wanajua kazi ilivyo.
kwa sababu hata kama nafasi kama ni seme labda kufanya kitu, mtu hawezi tu akaingia madarakani akafanya kila kitu mnachokitaka nyinyi. Yani kila kinachoonekana kifanyike kwa muda huo huo.
Haiwezekani. Hiyo nyumba yako tu mtu nyumbani kwako na familia yako huwezi ukafanya kila kitu ukakimaliza.
Haya, wamebomoa bomoa vitu ambavyo kavitengeneza huyo mama, vyote vimeharibiwa vyote. Kuna video moja unakumbuka, kama mliiona, watu wanasema tuende tukachome na lile daraja la nani la alotengeneza Magufuli. Akatokea mtu, yeye katengeneza Magufuli, tusilichome, tufanye hivi alivyofanya Mama Samia. Jamani. Sasa ndo nini?
Mbona umemchukia yule mama, sijui kawafanya nini maskini ya Mungu. Yule mwanamke, mtu mwenyewe maskini mswalihina, yani mtu wa Mungu, kaka mpole.
Yaani sana kenye chuki kubwa, chuki kubwa sana.
Wewe unafikiri anaiba nini yule? Ana hata anachokiiba, of course shughuli zake mwenyewe anafanya, na hata kama na labda biashara tenda tenda, labda anajipa, kajipa labda hata na vitu vya kawaida, watoto zake si wamesoma?
Sio wamesoma, kwani wajinga
Basi tuseme hata tukisema basi anachukua kuna kauli moja inasemaga kila mfanyakazi anakula kazini kwake, lakini sio ifike hatua hiyo mpaka kila mfanyakazi anakula kazini kwake.
Jamani, kwani amekula kitu gani kikubwa cha nyie kuuana?
Kipi, yani kikubwa kipi? Ehe, kikubwa kipi alichokula yeye mpaka waseme eti ah, hapana jamani. Yaani mimi sijui najisikiaje sema jamani. Yaani namuona kama mama kaonewa. Eti maisha magumu, enzi na enzi maisha magumu.
tena sana, umemwonea udini. Mimi nakwambia hapo dini tu hapo,
Yaani kama wewe mtu tangia uko mdogo maisha yako yako hivyo. Yaje kupata uje kupata maisha nafuu kwa sababu kaingia Mama Samia.
udini na kwa sababu ni mwanamke, ni rais mwanamke.
Kabisa. Mimi ndio nachoona hicho. Mwanamke na udini.
Na udini, mwanamke na udini, hamna kingine hapo.
Yaani unajua kuna watu hawajapata hawajafurahia vile Samia ndo kuja kuwaongoza. Midume mizima tuongozwe na wanawake na mwanamke.
Hawataki.
Ile kitu iliwapiga usoni ile. Yaani nilikuwa natamani kama Magufuli
Midume mizima
Na wakati
angesisitiza tena.
wanajiona midume mizima hiyo, huyo si anatiwa, maanake wanamuimagine anaenda kwa anatiwa.
jamani, Tanzania tumeingia kwenye record ya Tanzania tumeingia kwenye record ya kuongozwa na the first female Tanzania.
Sasa wao hawatiagi tena, wao ndo wanaume wanatia, na mpaka wanawake wa vimada vya nje, anakuwa na kimada wake wawili watatu wako huko nje,
Umesikia Lulu?
wanahongwa.
Tanzania tuko kwenye record ya kupata the first female president. We are very proud. Watu wanataka kuharibu hiyo. Oh, ni malaya hata wajui.
Yani
Anatakiwa apate nini?
Nasema Tanzania tumeingia kwenye record ya kupata first female president. Tumeingia kwenye record.
Ndio
Lakini hawa malaya wanataka watu nini?
Wanatuharibia yenyewe ndo inapotea.
Mimi nataka nijue huyu anayetaka kuchukua nchi afu atawapa Watanzania wote magari, watakuwa wanatembelea nini, watakula kila kitu.
wapumbavu, na kwani wanayajua hayo? Wao hawajui.
Wapi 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 wapi?
Tanzania haitakuwa na shida. Na muombeni hapa mlete. Huyo Tundu Lissu mwenyewe njaa tu.
Na kwani anachong'ang'ania kuingia ni nini? Sina yeye naye anataka hizo hela. Hivi aingie naye asichukue hizo hela? Kila mtu anataka hizo pesa, ndio maana yani hiyo ni vita ya pesa.
Ndio hivyo, haya madhahabu sijui manini huko wakayachimbe, wajifanyie wenyewe mabiashara huku nje, wakishafanya mabiashara
Kila mtu anataka naye pesa. Kila mtu anataka pesa.
Awe Samia tunaye na tunatamba naye, malaya nyie.
wajijenge.
Na nakwambia Mungu anamuweka.
Tutangazieni rais wetu jamani, bado tu kura hazijamalizika, kura nyingi sana hajamaliza kuhesabu naona.
Anamuweka Samia, tunapita naye, tunapita.
Mi niko na swali.
Hatutaki maswali ya upinzani sisi saa hizi. Aka
Kwa akili eti Wazanzibari wauliwe, eti
Wache waulize upinzani
Simesema tu na niko na
Wazanzibari
ni
swali.
wauliwe.
wajibu. Uliza.
Si niko na swali ama
We ni Mkenya lakini uliza.
hebu niambeni marais wazuri, first 10 good presidents.
Samia Suluhu.
Samia Suluhu, hatutaki rais wetu Suluhu, rais mzuri, rais mwanamke, rais mwenye nini, mzalendo hivyo.
First any good president from where? Tanzania, Kenya, Uganda, where? Nyosha maelezo.
No, in the world, in the world, in the world, in the world.
Wapinzani mnajifanya mnataka nchi, sijui nchi mnaitaka, alafu ndio muifanyie, mnataka kuitafuna, mnatulazimisha watu wote tuwe huko huko kwenye upinzani wenu.
The good president in the world.
Hatutaki. Mind your business you people.
Yeah.
Ngoja Lulu nimjibu.
Alafu huyu jamaa sauti yake, wewe ulikuwa kwenye platform ya Tanganyika wewe.
Lulu, naombeni nimjibu.
Ngoja amjibu, ngoja amjibu.
Naombeni nimjibu. Guys, please.
Charles alikuwa kwenye platform ya Tanganyika, huyu alifukuzwa huko.
Naombeni nimjibu. It doesn't matter alikuwa wapi, it's fine. Hawa, they are freelander, they can be anywhere. Sale, the first good president in Tanzania, eh?
Yeah. 10 best president in the world, in the world.
In the world, Lady na kiboko yao taki basi.
Yeah.
Wa kwanza. Wa pili Samia Suluhu. Wa tatu marehemu Magufuli. Eh? Sawa?
In the world, dunia nzima.
Sisi nakutajia Museveni.
Yeah.
Eh? Umeambiwa dunia nzima. Sasa ndio nataja dunia nzima. Kwani Tanzania sio dunia?
Hapo
Magufuli, Tanzania sio dunia. Museveni sio dunia. Au Ruto, Ruto,
Wajua, ngoja, ngoja. Wajua ukizungumza, angalia, angalia,
Kagame
Kagame,
Ngoja, wajua ukizungumza kama macho yako, ngoja, kama macho yako yanaangalia upande wa left unanidanganya.
Hey, Kagame.